Kazi kubwa, kazi nzuri ya umoja vijana kata Kubiterere, na nipende kumpongeza mwenyekiti wenu ndugu Moti kwa kufanya kazi kubwa, kazi nzuri na kazi ambayo inatambulika katika wilaya hii ya Tarime. Tumepata mwenyekiti bora, mwenyekiti bingwa, mwenyekiti makini ambaye anaweza kuwavusha nyie pamoja na vijana wengine mliowaacha kule nyumbani. Cha kwanza ni waombe na kuwasisitiza mjaribu kutafuta vijana wengine. Wingi huu ni kundi kubwa, lakini halitoshi bado. Chama cha Mapinduzi ni kama tumbo, halijawahi kuridhika, si ndio? Kwa hiyo tutafute watu, tuongeze watu, tuongeze vijana, hususa jinsia ya kike. Watoto wa kike sijui muwafikishie taarifa, waleteni. Yaani vijana sio mtoto wa kiume tu, hata mtoto wa kike naye pia ni nani? Ni kijana kama alivyo katibu wetu hapo mmoja vijana wakati. Kwa hiyo nitoe rai au wito, tufanye kazi kubwa Chama cha Mapinduzi bila ubinafsi, ubaguzi wala fedheha ya aina yoyote ile. Chama cha Mapinduzi kimejenga vijana katika misingi imara, misingi ambayo sio ya kuombaomba, sio vijana ombaomba. Tujishughulishe, tufanye kazi, tupate fedha za halali. Mambo mengine kuhusiana na mambo ya usajili, vijana tujitokeze kwa wingi kujisajili, kupata kadi za kielektroniki. Kadi hii ambayo itamfanya mwanachama kuwa mwanachama hai kwa ajili ya kupiga kura za maoni ndani ya chama. Ukiwa na kadi ya kielektroniki utapata faida kubwa. Utapiga kadi nani, utapiga kura ya maoni kumteua mbunge, kumteua rais. Kwa hiyo ukiwa na kadi ya kielektroniki ni mwanachama hai, na kadi hii inalipiwa. Kadi hii kwa mwaka unalipia shilingi 1,200. Kwa tasnia yetu vijana Kubiterere, sidhani kama 1,200 kwa mwaka inaweza kukukosa. Ukishindwa unalipia 100 kwa mwezi. Kwa hiyo ukilipa mwezi huu umelipa 100, mwezi ujao ukalipa 100, kwa hiyo kwa mwaka mzima unakuwa umelipa shilingi 1,200. Kwa hiyo tujitokezeni kwa wingi kusajili kadi za Chama cha Mapinduzi za kielektroniki ili tukawe wanachama hai katika chama chetu. Awi awi awi. Mambo mengine tumpe ushirikiano mwenyekiti Moti kwa juhudi kubwa.
Ndugu mwandishi wa habari, nikushukuru sana kwa ujio huo. Nilikuita na ukaitikia ukafika katika kikao hichi ambacho nilikuwa nacho cha umoja wa vijana wa kata ya Kubiterere kichama. Tumekuwa na kikao cha kupokea vijana ambao wamekuwa na mwitikio, wameona Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi imara na wamefurahi, yaani wamependezwa na kazi nzuri inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, na wakaniahidi kwamba Comrade Moti, tunataka kukuunga mkono kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaifanya kazi nzuri, kazi njema, anachapa kazi, amefungua zahanati kwa kila kata, mashule amefungua sana sana, hususan vijana wa Kubiterere wamelipongeza sana hili kwa sababu wameona hospitali ambayo ilikuwa inateseka sana kuhusu madawa yameingia kule Kubiterere. Sekondari ya Kubiterere ilikuwa imesimama muda mrefu, imefunguliwa. Zahanati Nyamuhonda imefunguliwa, zahanati Kurutambe imefunguliwa. Hiyo ni juhudi ya mama yetu Samia Suluhu Hassan anayeifanya kwa uadilifu, ni mama yetu kipenzi. Kwa mimi nimshukuru sana mama yetu, aende anapokaa, hata kilipu atakapoipata, tunamuomba sana aendelee kuikumbuka wilaya ya Tarime na kata zilizomo, na mheshimiwa wetu Waitara, mbunge mwaminifu anayefanya kazi nzuri, na sisi tunampenda na tunampenda na tunamtegemea, wakiwa na diwani wetu Peter Ntogoro, tunaomba wazidi kuichapa kazi na kupiga mwingi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nimeshukuru kwa siku ya leo, nimepata kupokea vijana ambao wamepata kurudisha kadi za Chadema. Vijana takribani leo niliowapata ni vijana 32, na nimefurahi sana katika kikao changu. Kimekuwa ni kikao cha mafanikio makubwa, na nimeahidi vijana kwamba nitafanya kazi na wao na sitawaangusha hata siku na moja. Na niwashukuru viongozi wangu wa wilaya ya Tito, kiongozi mwaminifu, katibu wa vijana Wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime wakiwa na mwenyekiti wangu Comrade Godi Gotora wanafanya kazi nzuri sana, na Mungu azidi kuwapigania, na sisi hatuwezi kuwafelisha. Sisi vijana wa ngazi za chini, ngazi za kata, tutazidi kupigana na Chama cha Mapinduzi na kuhakikisha serikali za mitaa tumeshinda. Na Mama Samia, nikuhakikishie kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa katika kata ya Mwema sitamwangusha. Kata zote na vitongoji na vijiji, nina hakika kwamba nitashinda kwa sababu nina jeshi la vijana. Sina mengi, na Mungu wa mbingu awabariki vijana mliojiunga katika siku ya leo, mwe pamoja nasi. Asante.
Kwa majina naitwa Mswa Leonard Wilson, ni hamasa umoja wa vijana kata ya Kubiterere. Kwanza kabisa tunashukuru kwa mkutano huu wa kikao tulichokuwa nacho leo kwa ajili ya vijana waliokuja kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu hii ya Kubiterere. Kwa kazi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti Comrade aliyoifanya tukishirikiana nikiwemo na mimi katibu wa hamasa umoja wa vijana kata hii ya Kubiterere, pamoja na michezo ambayo Mwita Waitara ametuletea hapa imetuhamasisha sana. Pili, natuma salamu kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maendeleo aliyoyafanya ndani ya taifa letu la Tanzania. Kwa ukweli hii kitu imetupa hamasa sana, mpaka vijana wengi sasa hivi wamefurahi na wamerudi kuja kujiunga na chama mama ambapo ni chama cha CCM. Kwa mimi nitakachokiongea kwa vijana wenzangu waliobaki, naomba wasiteseke na huu uchafu. Huu ni uchafu. Huu ni uchafu, wanateseka na uchafu. Waje kwenye Chama cha Mapinduzi, tujiunge, tumsapoti Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumsapoti Mheshimiwa mbunge wetu Mwita Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime vijijini, tumsapoti Mheshimiwa mwenyekiti wangu Comrade Moti, na nikiwemo na mimi hamasa na katibu wangu wa umoja wa vijana kata hii ya Kubiterere. Kwa hiyo mimi ninachokiomba Chama cha Mapinduzi tuko vizuri, na kuanzia uchaguzi utakapoanza tutaanzia kuanzia mwenyekiti wa kitongoji mpaka mwenyekiti wa kijiji mpaka mbunge mpaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan mitano tena, na watarudi vijana. Tuko vizuri na tunapambania chama na kazi iendelee. Mheshimiwa Samia Suluhu aendelee kuchapa kazi, maendeleo yako vizuri, na wabunge wanaowatuma wanatufanyia maendeleo na wataendelea kufanya maendeleo. Asante.
Samuel Chacha Itara. Nimeamua kurudi kwenye chama tawala CCM. Aliyosababisha mpaka nimerudi ni mwenyekiti Moti ambaye ni mwenyekiti wetu tunaompenda, akaniambia kwamba, akanishawishi mpaka kwamba nirudi kwenye chama cha CCM, na nimeamua nitaipambania mpaka dakika ya mwisho. Siwezi nikaisaliti popote pale.
Kwa majina naitwa Samuel Mkomi Manyenye. Nimeamua kurudi chama tawala CCM kwa Paulo Moti Chacha, mwenyekiti wa vijana.